Maharusi hawa akiwa Virginia Kalondu mwenye umri wa miaka 24 na mumewe Martin Mzera wa umri wa miaka 28 waliwashangaza wasimamizi wakuu wa jela nchini pamoja na wafanyikazi wa magereza kwenye gereza la wafungwa sugu la King'ong'o
Okay, now the bride,
kwa maamuzi yao nadra ya kufunga pingu za maisha kwenye kanisa la gereza.
the husband that God has given unto me.
Yes, I believe.
네.
Walisafiri hadi kaunti ya Nyeri kufunga ndoa yao kama njia moja ya kuhimiza wafungwa pamoja na wafanyikazi wa magereza kuwa wafungwa wa zamani wanaweza unganishwa tena na kuishi maisha mapya baada ya kutumikia kifungo, wakidhihirisha kwamba wamebadilisha tabia na kuamua kuwa wema katika jamii.
So in 2016, that's when I finished my term. It was from 2015 to 2016. So while I was in prison, that's when I also, the people from the Mind Education, they were coming to a prison, sharing the Mind Education with me. So after that, after I came out, I wanted to know more about the Mind Education. So I came to one of the events, which is called the IYF World Camp. So after I was in the IYF World Camp, I heard more about the Mind Education. And then I decided to volunteer in among their programs. That's when I was, as I was volunteering, because they also have a church and colleges and a place where the youths can stay. That's when I met with Virginia, and we started talking. She shared her story. And then after a while, we went to the Mind Education director, and we shared this idea if we could get married, and he was very pleased. So he told us also it's good if we could do it in the prison, because to give hope, because many ex-prisoners, when they come out, they don't know if the community can accept them. So through this way, many of them will receive hope that even after they come out of prison, they can find love.
All those 7 years, I never met someone like, it's been like a home for me. Prison was like a home to me. So I decided to do it in prison so that I can encourage other inmates.
Harusi hiyo iliyofana kupindukia ilikuwa kama kilele cha sherehe ya pili kwa wafungwa 378 waliohitimu na vyeti vya elimu ya theolojia chini ya mpango wa kubadilisha vijana tabia.
Okay, we are saying we have a wedding or not we have. And we want to tell you that this wedding is blessed.
Wanandoa hawa wakisema walishiriki mambo mengi walipokuwa kwenye kifungo chao na ambayo yaliweza kuwajenga kimaisha, huku kila mmoja akifurahia vile wamebadilika baada ya mafunzo mengi walioyapata wakiwa wafungwa.
Because I had already met Mind Education, I went to learn more about Mind Education because I didn't want to go to prison. So that's where I met Martin, and through the guidance of the church and the Mind Education director, we were able to get married today.
Olivia Hobel ambaye ni mkurugenzi anayehusika na huduma za ustawi aliwahimiza Virginia na Martin kutumia mahaba yao kuwahimiza wale wengine kutafuta maisha mema kando na uhali baada ya kukamilisha kifungo chao.
And because it is a historical and a memorable wedding, please, please, Kalondu, we want to depend on you, this marriage to last until eternity, isn't it? Because the Bible says that a wise woman builds the what? The house, isn't it? But a foolish woman destroys. But you can see you are wise, isn't it? So can you build this home? And when you build this home, you'll build the whole community, isn't it? I am sure that you are going to give him more beautiful children.
Caro Christopher, Undugu TV.